Na kama sio siri, MD Boy anakulipa ngapi kwa mwezi?
MD Boy ananilipa $170 par mois. Hai.
Okay, wapendwa watazamaji wa kipindi Mtazamo wa Wasanii, bana, gisi ulivyojua kama tulianza tour yetu ya media na tushatembea kwenye media fulani fulani kama ISDR Bukavu ambayo imetupokea vizuri. Leo tuko kwenye Radio Star na nikuelezee tu ya kwamba bana, tuko na msanii MD Boy kwa mara nyingine. MD Boy, mjambo?
Haya, jambo sana Rich. Sema ifuru sana, ifurahia sana kutana tena na Rich hivi live hivi. Mimi nishaanza tu kusikia kwa radio Suven anytime nini.
Yeah. Bana, MD Boy, tuko kwenye tour ya media na siku ya leo sijui ulikuwa unazungumzia nini, inabidi upatie watu message ambayo ulikuwa unazungumzia kwa siku ya leo hapa kwenye Radio Star ambayo tunapatikana.
Message yangu mimi napatiaka watu kila siku ni kazi ya bien yenye mimi nakuwa mimi nabaletea. Na sasa message yenye iko sagi siko très spécial kwa watu yote wenye wanaweza kuwa biko nafuata hii émission sasa live. Nikwambia tu ke le 17 août kuka concert kenye kiko nafanyika yenye mie ndabafanyia. C'est-à-dire que hawatakatala kukuya furahi na fasi ya kukuya furahi plutôt. C'est-à-dire que tuko na besoin bote bakaribia le 17 août.
Kabisa. MD Boy, kwa mara ya kwanza mimi naona msanii anakuja wa Bukavu, nasema eh? Mara ya kwanza naona Bukavu msanii anakuja kwenye media na anakuja na mapomba kama na hizi. Sio anaandika Metro hapa ni Pomba Solution, maana yake denazo mbili. Hii ni Pomba Solution, hii ni Metro Louange. Maana hapa ni hatari, ni shida na shida. MD Boy, nikiuliza pomba wako umoya unamlipaka ngapi?
Yeah.
Hizo ni autorize.
Normalement, si mimi nawaza Pomba naye ni artiste. Na iko na façon yake ya kujitetea kumedia.
Kweli.
Juko bie nikisema mie peke bebiko wanatuona watasema ke tu swate tuko na jibrand, tuko na jitapa nini.
Kweli. Kabisa.
Lakini heureusement ke tuko live, biko wanaona mtu yeye peke ataongea pa nafasi yake.
Kabisa. Kitu bora. Ebane kakangu mjambo.
Jambo sana.
Ni sawa eh?
Sawa kabisa.
Kwa majina unaitwaje?
Naitwa Chikuru Alexi.
Chikuru Alexi.
Ndio.
Chikuru Alexi, mimi naona wako wa Metro Megrand kule ni wa Pomba Solution. Hivi ni societe mbili ama?
Mi nilikuwa natumika ku klabu ya Metro Goma, ndo ye MD Boy artiste wetu ndo akaniita akasema tufanye naye kazi.
Ndio. Kabisa.
Donc nilitoka Goma, nilikuwa ku Metro, ndo nikakuya tumika na MD Boy.
Kabisa. Na kama sio siri, MD Boy anakulipa ngapi kwa mwezi?
MD Boy ananilipa $170 par mois.
Par mois.
Haiko bongo kabisa, ananilipa $170 par mois.
Kweli.
Mimi nilikuwa natumika ku Metro Goma, ku Metro Goma nilikuwa lipiwa $150. Mais ni akaniita kwa sana, ni msanii mwenyewe mimi napendaga sana.
Ndio.
Ni msanii mwenyewe mimi napendaga sana. Donc ananilipa $175 par mois.
Kabisa. Bwana, unaweza patia message gani kwa pengine ba Pomba Solution, ba Keke, ba bodyguard, bebiko wanatufuata kusai?
Mbo ni kujua tu kama Pomba ni artiste, Pomba ni star.
Okay.
Donc Pomba ni star. Juu kila nayo ni sport.
Kabisa.
Kila sportif ni star.
Kabisa.
Ça dépend na gisi utajicomporter. Kugisi mimi najijua kwa niko Pomba, niko star. Niko mu mavazi ya kazi hapa, lakini andeoro na hapa utaniona kabisa journaliste na mimi niko star.
Asante. Jina ulisema nani tena?
Chikuru Alexi.
Asante Chikuru Alexi. Bwana, kwa Chikuru Alexi niko na mtu mzima. Mtu mzima kisi unaona Pomba Solution donc club kakangu mjambo.
Amjambo sana, salama kabisa, mimi nakaza fresh.
Ni sawa eh? Unakaza. Bwana, leo mimi naona mnamsindikiza MD Boy. Hivi mko na kontra naye wala?
Ndio tuko na contrat naye, ndio na artiste wangu napenda tu sana.
Mko na kontra naye?
Donc ni artiste wangu ananilipa tu bien sana, ananipa bien sana.
Anakulipa bien. Grand anasema saa 70. Hivi na wewe ni ile monta wala?
Bo ni ile tu kama kawaida tu, kama kawaida ni ile saa $70 ananipa yo kabisa, na franchement nafurahi sana.
No. Kabisa.
Artiste wangu mimi napenda tu sana tena sana.
Na vilikuwa mpaka mwanze mchunga. Juu mimi naona vikwake Bukavu sana hivi.
Hivi ilikuwa tu depuis zamani, malgré hiyo watu kwa naonekana, mais ni artiste matu ambia bro biko hai kule, mbea sawa sawa fresh kabisa, tutakusapoti tu, kuchunga tu kabisa, kuna problem.
Kabisa. Asante. Jina ulisema nani?
Ni Alpha.
Alpha.
Ndio.
Na huko wa Pomba Solution.
Ndio niko mambo ya Pomba Solution.
Kabisa. Bwana Alpha, tunakuwa tunakushukuru sana kwa siku ya leo.
Ndio. Asante kabisa.
Asante. Okay.